Yes, tayari 4 iko kwenye viunga vya ndugu yetu H Baba Mwanza Mwanza, lakini pia leo utashuhudia maajabu mengi kutokea kwenye 4. Ajabu la kwanza unakutana nalo mapema tu, kwa sababu tuko na mtu pia muhimu ambaye ameweza kugusa engo tatu muhimu za hili taifa, yani wasanii wakubwa watatu ambao hawawezagi kukaa sehemu moja wakadiskasi jambo lao, lakini yeye ameweza pia kuhandle hii situation. Yeye anaitwa Chawa, mwenye elimu yake, msomi huyu hapa, usimwite jina jingine, mwite Mwijaku, akiwa na Baba Levo, mtaalamu wa majengo. Leo Mwanza kutakuwa na vitu vingi ambavyo utavishuhudia, lakini pia nikukumbushe tu kwamba moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kisubiriwa kwa hamu ni hii hapa show kubwa kufanyika ndani ya Mwanza kutoka kwa Diamond Platnumz, mtoto wa Tandale pale. Leo anakifanya kitu chake hapa Mwanza, lakini kesho ndo siku ambayo kila mtu amekuwa akisubiri, 28 kwenye ubao, siku ambayo watu wengi wamekuwa wakisubiri kuona Chibu anakwenda kufanya kitu gani leo bwana. Story ambayo imewashangaza watu wengi na comment nimepita nazo kibao hapa za raia ambao wameshangazwa kumuona tena kwa mara nyingine Mwijaku akiwa ameongozana na mtaalamu wa majengo Baba Levo kwenye jambo lao hili hapa moja la Diamond Platnumz. Baba Levo bwana amezungumza mara nyingi pia kwamba Mwijaku msimsikilize cause mimi nashinda naye mara nyingi na nimekuwa nikiona simu zake pale ambapo anakuwa anamuomba Diamond Platnumz pesa na vitu vingine kibao. Kwa hiyo hii ina prove pia maneno ya Baba Levo anavyozungumzaga vile, lakini pia kauli ya Mwijaku kutumaanisha au kumaanisha vile kwamba yeye ni msomi na anajua kucheza na elimu yake, mtaalamu wa kuandikia wasanii proposal, inaweza ikawa na ukweli, kwa sababu just imagine Baba Levo ndio chawa ama ndio binadamu ambaye anaweza kumtukana msanii na akaja kukaa naye sehemu moja na wakafanya jambo lao. Mara mwisho ulimshuhudia pia Mwijaku nafikiri akiwa maeneo ya Kigoma ambapo alikuwa na RK Foleli, alikuwa na Alikiba, alikuwa ameenda kwa ajili ya show kama hiki ambacho nakishuhudia leo kwa Diamond Platnumz. Lakini pia nitakukumbusha kidogo, Mwijaku amewahi kuzungumza kwamba tabia ambayo inaweza kumsaidia yeye na kumjenga akaweza kumaintain hii hali ya kushinda na wasanii wote watatu muhimu kwa wakati mmoja ni kwa sababu tu huaga anajua kutunza siri za wasanii hawa. Hana tabia ya kutoka na siri za Harmonize akazipeleka kwa Diamond, hana tabia ya kuchukua siri za Alikiba akazipeleka kwa Harmonize au kwa Chibu, wala za Chibu akazipeleka kwa watu hawa wawili. Kwa hiyo hii inawezekana ndio tabia ambayo imekuwa ikimlinda sana Mwijaku, lakini pia amejitoa kimasomaso, lolote linalotokea na liwe, but yeye linapokuja swala la pesa haogopi lolote bwana. Nafikiri wewe inawezekana pia ukawa moja kati ya watu ambao hukutegemea kama utamwona Mwijaku akiwa na Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena, especially kwenye jambo muhimu kama hili hapa hili. Kuna time ambapo Mwijaku pia alituambia kwamba ile tarehe ambayo Harmonize aliahidi kufanya show yake then akaahirisha, yeye ndiyo MC wa ile show ambayo watu wengi wanasubiri kuiona ikifanyika siku hiyo. Kwa hiyo utaona ambavyo ndugu yetu Mwijaku amekuwa na upiga mwingi sana. Mtaalamu wa majengo Baba Levo, shout out pia kibao. Nimeona ile vibe ambalo yuko nalo leo. Yuko na vibe la kutosha akiwa na bla zake, ndugu yake wote wanatokea Kigoma. Especially hapa ni watoto wote wa Kigoma. Unajua pia Chibu ana udugu wake huko Kigoma, ni mtoto wa Kigoma pia fulani hivi. Lakini pia usisahau Baba Levo, huyu ndio Kigoma kabisa pure, ashakuwa mpaka diwani huko. Lakini pia baba ndugu yetu Mwijaku huko ndio kwao, au vipi bwana? Anaitaga kunaitwa Kazula Mimba nadhani. Baba Levo katokea Kasulu kama nitakuwa sikosei, cause huko ndo alikuwa diwani. Kama nimekosea basi utaniweka sawa. Lakini hizi ni moja kati ya story nzuri leo ambazo zinafurahisha by the way. Unajua unaweza kuamka na stress zako alafu kuna vitu kakutana nazo asubuhi ukajikuta una smile kama hiki ambacho kimetokea leo. Watu wameshangazwa kumuona Baba Levo akiwa kwenye gari ambayo amepanda Diamond Platnumz tena upande fulani wa kushoto hapa. Ana shida kabisa bwana. Nimefurahi pia. Sasa juzi tuliona pia ndugu yetu Mwijaku alizungumza, Baba Levo kumlazi, alimpanga Chibu ama aliweza kuzungumza kwamba bosi, mimi nimechoka kuwa chawa bwana, naomba nibadilishiwe cheo kama itawezekana. Sasa hivi akaweka na X pale kwamba yeye ndio mwisho wa kuwa chawa. Watu wanasema Baba Levo amezipata hela sasa hivi hataki kabisa kuwa chawa. Sasa nani ambaye atamsemea Chibu kama Baba Levo? Wewe tena unataka kujitoa. Na unajua pia taifa linakutegemea ni namna gani. Vipi bwana?
Kuwakilisha Chibu kwa sababu Mwijaku ndio huyo, kila siku anapiga vitu vizito vizito, anampiga mishale ndugu yetu Diamond Platnumz. Kwa hiyo Baba Levo bwana, hebu endelea kubaki hapo kwenye engo yako ya uchawa wako kwa ajili ya kusimamia hizi vitu ziweze kwenda sawa. Unaruhusiwa pia kuniandikia maoni kupitia press ya maoni hapo down kwenye TV yako, tukaenda sawa juu ya hiki ambacho kinaendelea kutokea Mwanza. Na unaweza pia kumpongeza Mwijaku kwa hili hapa hili. Mimi nasema ni ujasiri pia kwa maneno ambayo Mwijaku huwa anamwagia Chibu, lakini leo yuko naye pamoja. Kweli Mwijaku msomi. Bwana, sawa. Mimi nasubiri siku ambayo nitamwona Baba Levo akiwa ameongozana na Harmonize ama Alikiba. Hiyo siku nahisi mvua itanyesha, lakini kwa huu mtindo kuna siku naamini hivi vitu vitatokea. Ndugu yetu H Baba tunaona tayari amesha change upepo, yuko upande wa pili, lakini leo Chibu kwa kumwazilisha H Baba, mimi naita hii, ameamua kwenda na Mwijaku huko huko Mwanza. Labda leo Mwijaku anaweza akapatana na H Baba wakamaliza tofauti zao, mziki ukasonga mbele. Inawezekana pia wewe unatamani wawili hawa waweze kupatana. Dropisha maoni yako hapo down. Watakie kila la heri kwenye siku yao muhimu hii hapa leo, ambapo tunaona mtoto wa Bi Sandra anakwenda kulifanya balaa lake hapa Mwanza. Kama uko maeneo ya karibu unaweza ukaendelea kusogea mdogo mdogo, ili basi na wewe uweze kuenjoy yale ambayo watu wengine wanakwenda kuenjoy jioni ya kesho, na kila kitu kinakwenda kuwa sawa. Muziki ni vitamin pia kwenye maisha, kwa hiyo make sure that vitamini hii hapa hauikosi. Unakuwa makini kabisa na unaweza ukaenjoy juu ya vibe kali ambalo watu wengi wamekuja kulipata hapa Mwanza. Kuna comment ya jamaa yangu nilikuwa naipitia hapa, yeye anasema amekubali na anaamini pia sasa kweli Mwijaku ana elimu kama ameweza kuishi kwenye hizi engo tatu muhimu, alafu ni engo pia ambazo ziko na pesa hizi hapa. Ukikosa kwa Alikiba unachezesha kwa Harmonize, ukikosa kwa Harmonize unachezesha. Mwijaku pia usisahau yuko karibu na Fred Vunjabei, kwa hiyo kuna umuhimu wa kumwelewa Mwijaku hapa, namna ambavyo anachezesha hizi engo tatu muhimu. Unaitizama Hot Chamber, mimi naitwa Samba. Stay tuned, don't go anywhere cause tuko na mambo kibao pia ya kukufahamisha. Make sure that umesubscribe kupitia TV yako hii hapa, lakini pia umeturn on notification kengele, hivyo basi kuzipata habari zetu mapema mara pale baada ambapo zinakuwa zimeweza kutufikia. Utafahamu mengi tu kutokea huku Mwanza leo, cause tuko hapa kukujulisha kila kitu ambacho kitakwenda kutokea, especially kuanzia siku ya kesho. Lakini leo pia usicheze mbali, kwa sababu Chibu huaga hana jambo dogo. Naamini mambo yatakuwa mengi mpaka tutaenjoy na tutaenjoy tena, au vipi vipi? So make sure that unafanya hivyo kama nilivyokupanga. Pia naitwa Samba, naitwa Hot Chamber.